Kile umedai ni peace, ganji please, mtako flip na Twitter ni dis, ukedi bila homa ni flu, mboka bila ganji ni doom, na ganji bila mboka ni thick, sinaga udu, spendi kutu, hata nikose do kwa shingo Johnny mabling, juzi nilikuwa nimeng'ora, nilichora, miwapona, ati nywele si pesa, ngoma ni pesa, nikiwa mki, dream ilikuwa nikuwe mrich, but siku hizi ni kazi udana mabich, miaka last, vitu zili happen jo tuachie maded, sikuwa chopa bro, siku hizi wao ni kopa nikan komboka.
Hello guys, welcome to Martin Moe YouTube channel where you get to learn, to love and to be entertained. Please keep tuned, keep watching. Basi leo tumeweza kupata nafasi kujumuika na msanii ambaye atakuwa anatueleza yeye anafanya usanii wa nini, atatueleza majina yake na anafanya nini. Karibu sana.
Thank you Martin Moe.
Kwa kwanza kabisa kabla hatujaanza tueleze majina yako kamili, unajiita aje ama wanakuita aje kwenu?
Naitwa Alsiana, ni jina yangu ya usanii. That's all.
So jina Alsiana ni jina lako la uzazi ama ni jina tu ambalo umeweza kulipokea kwa sababu moja ama nyingine?
Hiyo ni jina tu nickname, si jina yangu official. That's my nickname. Hiyo ni jina tu watu maboys mayouths wananiita tu huko nje. Hiyo ni jina yangu tu nickname tu.
So Alsiana ni msanii wa nyimbo gani ama ni msanii wa nini?
Alsiana ni artist kwanza. Anacheza ngoma, anacheza drill, trap ama hip hop. In simple, yeye ni rapper tu, rapper. Mimi ni rapper.
So we ni mrapa basa, ukianza hapa tu sasa ni kuzifuatilisha tu, yani zinafuatana zenyewe.
Zinafuatana tu zenyewe.
Sawa kabisa kabisa. Sasa katika safari yako ya usanii wa rapping ama trap, ni challenges zipi ambazo umeweza kukumbana nazo?
Kitu ya kwanza kama venye kila mtu anajua, kama venye kila mtu anajua, challenge kubwa sana kwa msanii, kwanza msanii ana grow ni story na funds, pesa ya muziki.
Ehe.
Hiyo ndio challenge kubwa sana ya wasanii, kutokuwa na pesa ya kuanzisha muziki, either inawe kama ama ku market ama kupiga bidhaa, vitu kama hizo. Hizo ndio ma challenges mob sana wasanii hupitia huko.
So katika usanii wako kuna zile ambapo ama kwenye rapping zako kuna zile ambapo kuna zile raps ambazo umepiga ukaona hii rap yenyewe hii imehit sana. Ni kwa hizo nyimbo zako ni gani imehit sana?
Kuna ngoma nilipiga there before, kuna inaitwa Ngoto. Hiyo sasa ndo hiyo ndo rap nimesikia ikiwa fiti sana. Hiyo ndo ilinipendeza na ikapendeza hata mafans pia.
So ngoto hiyo ngoto ilikuwa inamaanisha nini ngoto yani?
Ngoto ni zile tu ni kama mapetko zile zivaliwa. Sasa unasema tu ngoto muvaa kiukichwa spendi chrome, unaona? Ngoto muvaa kiukichwa, yani kiumind, unaona?
Augongi mtu hiyo ngoto?
Hapana, ni ngoto tu.
Oh, ni ngoto tu ya wimbo. Sasa kwa hiyo ngoto ama mafans wanauliza wangependa kusikia hiyo ngoto ama kusikia at least muziki yako, yani uachie kiasi tu wasikie Alsiana mwenyewe ako kwa nyumba.
Sasa naweza wapigia tu, acha tu niwapigie freestyle. Ngoto iko huko social media.
Sawa sawa tu, yeyote tu, bora tu ni yako.
Naweza wapigia freestyle yenu.
Yeah.
Yo, Siana, Kile umedai ni peace, ganji please, mtako flip na Twitter ni dis, ukedi bila homa ni flu, mboka bila ganji ni doom, na ganji bila mboka ni thick, sinaga udu, spendi kutu, hata nikose do kwa shingo Johnny mabling, juzi nilikuwa nimeng'ora, nilichora, miwapona, ati nywele si pesa, ngoma ni pesa, nikiwa mki, dream ilikuwa nikuwe mrich, but siku hizi ni kazi udana mabich, miaka last, vitu zili happen jo tuachie maded, sikuwa chopa bro, siku hizi wao ni kopa nikan komboka. Yo, mboka legit, mboka legit, wao litokwa game tumechenya tukacha mfit. Kazi ni kazi bro, John the story na peana credit, dual skills ni changa za road, twendi mjida hiyo rapa moto, tunakuja highway kuja slow, tunavuka bro, sim tunatest na kabo so, kiliko job, ara na drinks tukichapa show, tunasaka yo, Siana.
Moto moto sana msikilizaji, mtazamaji wangu, umesikia ni kibao ambacho kwa kweli kimeenda shule, ni wimbo ambao kwa kweli umeweza Wachangamshe mashabiki. Basi tuelezee, ulianza muziki lini ama ulianza kazi ya rapping ama rapping lini?
Ngoma drill nilianza kitambo sana, kitambo. Kwanza nilianza na kuandika. Nimeandika ngoma mingi sana nikiwa high school kwanza, hapo ndo nilianza kuandika ngoma za drill. Nikaandika track mingi high school. Tena time ya corona pia nilikuwa naandika hii enzi hii kulikuwa na nini ya corona. Tena kulikuwa na shida pia nimeandika ngoma hiyo time, lakini mostly nilianza high school kufanya vitu.
So kazi yako ya usanii ilianza pale high school, eh? So wewe ulijigundua usanii wako ukiwa high school. So ukiwa high school ulipenda kuandika ngoma kama ngapi hivi?
High school nilikuwa na ngoma kama let's say 13, 13 songs nilikuwa nishaandika.
13. Wow. Wow, sasa talanta inaonekana ilianza na wimbo yako ya kwanza ulirekodi lini hivyo? Yaani ya kwanza.
Juu ile kujitokeza na potential ya mtu, vile mtu vile capability yani mi ngoma yangu ya kwanza nilirecord vile tu kitu 2020, let's say 2020 ndo nilirecord ngoma yangu ya kwanza.
Asante. Sasa tungependa uongee na vijana ambao wako pale nje wanakutazama na ungependa kujiunga na kazi ya usanii, ungependa kuambia aje?
Kitu tunaweza ambia any upcoming artist ama artist anafeel anaweza anza, kitu tunaweza ambia tu ni moja. Kuna ile capability. Kila mtu ako na capability ya kufanya kitu anything here and there. Lakini kitu huangusha watu wengi ni kugive up. Ukiwa artist hufai ku give up. Heri tu ufanye anything, bora tu kazi yako ikuwe ni kugrow, si kuenda chini. So unajitolea tu unafanya kitu. Hiyo ndio kitu naweza ambia ma artist watu wana.
So ukianza chenye umeanza, hata kama umeanza chini kabisa, usijidunishe, yani hiyo umeanza nayo jikokote nayo, si ndio? Sasa apart from rapping ama music, apart from usanii ya muziki, yani kuna kitu kingine hufanya kwa maisha yako?
Mi ni apart from singing, mi ni artist, mi ni student nasoma, niko University of Embu. Mi ni student hapo.
So unapiga apart from usanii pia unaweza unapiga masomo, eh?
Mi ni student.
Kazi safi. Basi ningependa kukutakia kila la heri katika kazi yako ya usanii na masomo pia. Sasa kuna yule ambaye kuna mafans ama kuna yule ambaye amesikia wimbo wako umeweza kumuuza pahali na angependa kujua kama angependa kukufuatilia, angekureach aje ama angekufuatilia kwa njia gani?
Alsiana unaweza mpata, kitu ya kwanza unaweza mpata Facebook, kuna page Alsiana Facebook. Unaweza nipata Instagram @dstreets. Alafu tena unaweza nipata nini Twitter Alsiana official. Ama na YouTube tena Alsiana hivyo tu.
So guys, as you have heard, vile ambavyo mmesikia alikuwa ni msanii mwite Alsiana ambaye anapiga nyimbo za trapping ama ukipenda trapping ambazo kwazo zimeweza kukita mizizi hapa nchini Kenya, na basi ni msanii ambaye kwa kweli ameweza kubobea, na basi itakuwa njia ya kufana na ya kufanikisha ukiweza kujipea nafasi ama kuchukua nafasi kumfuatilia katika mitandao jinsi ambavyo ameweza kutueleza. So kauli yako ya mwisho kwa mashabiki wako, watarajie nini kutoka kwa Alsiana?
Kitu tu wanaweza tarajia sahii, kitu naweza wa promise ni eti mi na grow tena, kuna vitu big sana zinakuja. Kuna vitu kwa ground lazima zinapanda. So watarajie makolabo na ma project mingi na wasanii wakubwa wakubwa. Mafans watu tu wamenisikiza na watu wana so kuna hiyo promise nimeweka, lazima kuna vitu kubwa zinakuja.
Asante. So as you have heard guys, kuna mambo mengi ambayo kwa kweli mwanamuziki huyu ameweza kuwapangia, na basi usikose kumfuatilia ama kuweza kupata kujumuika na kusikiliza ngoma zake. Shukrani za dhati kwa kuendelea kusikiliza Martin Moe. Please usisahau kupiga subscription, kucomment, kushare na kuambia ndugu na marafiki zako. Shukrani za dhati, kuwa na wakati mwema.